Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tuko ndani ya Zanzibar, tuko Forodhani na haya ndo mambo yanayopatikana Forodhani. Kama unavyojionea vijana wanaruka makachu hapa, kiukweli ni hatari, lakini ni wazoefu. Na Street Dawa leo tumetia timu Forodhani. Vijana kama unavyoona wanavyodondoka, natamani kuruka ila siwezi. Kipindi hewani Street Dawa, daima dumu, uko nami mtangazaji wako Ismail Muhammad. Na swali letu la leo moja kwa moja na kujuza mpenzi mtazamaji linasema ni binti gani? Yaani mtazamaji, tunataka kujua jina la binti huyu. Baba yake ni mtume, kaka yake ni mtume, kaolewa na mtume, kazaa mtume. Sawa sawa, tunataka kujua, lakini mwisho wa siku mwenyeji wangu huyu ndiye Bwana Mbaruk atanithibitishia nani katoa jibu sahihi. Kwa hiyo atakuwa sambamba nami, sawa?
Sawa, shukrani.
Haya, na tutaanza na moja hapo bwana. Hey. Ustadhi ruka, alafu njoo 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 kabla hujaruka. Njoo njoo ustadhi. Njoo njoo hapa hapa tuanze kipindi. Hii Kishki TV. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Naitwa Osman Ali.
Othman Ali. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa haupigwi. Swali letu linasema hivi, tunataka utajie jina la binti huyu. Baba yake ni mtume, kaka yake ni mtume, mume wake ni mtume, amezaa mtume.
Pazito hapo.
Njoo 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 bana, njoo njoo bana, njoo bana. Ah, huyo kakimbia bana. Mpenzi mtazamaji, vijana njoo njoo njoo, ukikosea kuruka unaulizwa swali. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Naam, naitwa Muhammad Ali.
Muhammad Ali bana, kwanza hongera kwa utaalamu huu wa kuruka.
Asante.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani.
Naam.
Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi.
Asante.
Ukikosa unapewa elimu bila malipo, sawa?
Asante.
Swali letu la leo linasema hivi, tunataka ututajie binti ambaye baba yake ni mtume, mume wake ni mtume, kaka yake ni mtume, akamzaa mtume.
Fatma.
Fatma, asante sana kwa kujitahidi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Tariki Mustafa.
Tarik Mustafa. Hapa nimeona watu wamevaa bukta nini, vijana kama hivyo wanaruka, lakini umekula uzi mmoja mujarab. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata hela, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Swali letu la leo linasema hivi, ni binti gani, anaitwa nani binti huyu? Amezaliwa na mtume, ana kaka mtume, kaolewa na mtume, kazaa mtume.
Hawa.
Hawa si mama yetu bana, hawa ni bibi yetu bana. Bana, asante kwa kuja. Unasema bana, naona umeruka, umerudi kwa spidi kali. Unasema
Nimeenda zangu chini ndio nimekumbuka vizuri.
Usiniambie huko chini kuna vitabu au kuna Google.
Hakuna vitabu. Mwanzo mudi akili yote kuko chini.
Tupe jibu.
Jibu ni kwamba mtume ndio kwa mtume wa mwisho.
Sikiza swali. Swali linasema tutajie jina la binti huyu. Baba yake ni mtume, kaka yake ni mtume, kaolewa na mtume, kazaa mtume.
Baba yake ni mtume.
Kazaa mtume, kaka yake ni mtume, kaolewa na mtume. Mimi nakupa fursa nyingine ya kwako peke yako. Rudi tena ndani ya maji.
Mimi namjua.
Haya, nani? Soge hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Otofioro Said Salim Baharesa.
Said Salim Baharesa. Almaarufu?
Almaarufu ndo ile Otofioro, ndo ile
Otofioro, mzee wa kudanki danki hapa. Haya, sasa kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi ya fedha.
Shilingi ngapi?
Utaiona utapopata. Swali la letu linasema,
mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sitotaka chochote.
Haya, mashallah, takbir. Shekhe hataki lolote huyu. Sisi tunataka kwako jibu, tuna sisi, si ndio? Swali letu linasema hivi, tunataka utajie jina la binti huyu, jina lake tu. Tunataka jina lake tu, sawa? Kwamba kazaliwa na mtume, Mume wake ni mtume. Sawa sawa. Umenielewa? Lakini baba yake ni mtume, kaka yake ni mtume, kaolewa na mtume, kazaa mtume.
Amina binti Rasuli huyo.
Amina bintu Rasul, umejitahidi lakini umekosa. Sasa mimi nakupa nafasi ya upendeleo. Sheikh Kishki kule anakutazama, lakini na vijana wote sawa.
Jana alikuja hapa jana.
Angalia ile kamera kule anakutazama live. Nataka umsalimie kwa niaba ya waogeleaji wote.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Kishki. Naam, karibu sana Zanzibar na sisi jana tumekuona pale tukakusalimia salimia, halafu na baadaye ndo tutakuja kuulizana maswali mengine, lakini mimi swali nimelielewa alivyoelewa mimi ndo nitaenda kulifanyia na kazi nyingine, halafu kesho nitakuja nitakujibu tena, halafu baba
Ah, sawa. Nataka uende kule uruke hapa Sheikh Kishki umsalimie angani, maana kila saa nakuona unaishi hapa. Twende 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 hapo hapo. Twende bana. Bana mchukue huyu. Njoo bana nakusubiri bwana anakimbia. Wa mwisho huyu. Tupe jibu.
Mama Sara.
Mama Sara umekosa bana. Umekosa. Wote mmekosa. Sasa ngoja tazame na wengine.
Aloswali hata kwenye mtihani wa form 4 hajatoka basi.
Kwenye mtihani wa form 4. Asante.
ndo maana Sheikh Nurdin kaja kupinda hapa jana, akapita hapa, kaja kuviangalia kwanza hivi vichwa vya watu hapa vinafikiria nini, ndo akalitunga hilo swali hilo.
Kwa hiyo jana Sheikh Kishki alikuwa hapa Foro.
Sheikh Kishki kaja jana hapa nikampa na mkono pale, lakini sasa hivi alivyopita mimi nilijua tu huyu leo kuna kitu.
Kwa alipopita akasoma bongo zenu.
Katuangalia, katukonfi, yani yuko fresh mzuri. Kwa hiyo yani alivyopita hapa katuangalia sasa vichwa vyetu. Na mie naumia kweli, ili swali silijui. Nitaranda na wewe mpaka nilipate.
Aya, basi mimi nakupa ruhusa kamuulize.
Au Mwarabu pale na
Uje nikujibu. Haya. Tuendelee huko. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Hassan Abdullah.
Hassan Abdallah. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani.
Naam, naam.
Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa bana sikiliza, ukikosa unapewa elimu ya bure kabisa.
Naam.
Nataka ututajie jina la binti huyu. Baba yake alikuwa mtume, sawa sawa, kaka yake mtume, mume wake mtume, akazaa mtume.
Ah, simjui wewe baba.
Mbona unanikimbia bana? Hamna mteja, hamna mteja. Ah, njoo bana. Hamna anataka oda. Eh?
Naunguza kule la jikoni.
Unaunguza, tupe jibu basi.
Simjui baba, simjui.
Umjui? Bado tunaendelea, bado hatujalipata jibu. Ngoja hapa, amini msikilize. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Pole na majukumu na hongera kwa biashara.
Naam.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo.
Insha Allah.
Swali letu linasema hivi: tunataka utajie jina la binti huyu. Baba yake alikuwa mtume, kaka yake mtume, mume wake mtume, mtoto wake yani binti akazaa mtume.
Sijakufahamu bado, hebu rejea tena swala.
Tunataka utajie jina la binti ambaye baba yake alikuwa mtume, kaka yake alikuwa mtume, ameolewa na mtume, na yeye huyo binti akazaa mtume.
Sijui bwana, sijui. Mpaka nifikirie kwanza hilo.
Asifikiria mimi nitarudi. Ana pole na majukumu na hongera na majukumu.
Asante sana.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV.
Ndio.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abdalla.
Abdallah. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa bwana?
Ndio.
Haya, sasa sikiliza swali vizuri. Sawa sawa. Swali letu linasema tutajie jina la binti huyu. Baba yake alikuwa mtume, kaka yake mtume, mume wake mtume, akazaa mtume.
Hilo swali naona gumu hivi.
Swali unaliona gumu au mashine inachanganya? Basi nakusaidia wewe kamiwa, nakusaidia. Sheikh wetu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali? Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mehmad Faki Suleiman.
Hamadi Faki Suleiman.
Naam.
Kwanza hongera kwa biashara na pole kwa majukumu.
Naam.
Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo, sawa?
Inshallah.
Na kwa bahati nzuri swali langu la leo ninataka mwenyeji wangu ndo awe anathibitisha Je, kapata au kakosa? Bwana Mbaruk, njoo bwana, unakimbia kimbia. Tunataka utajie jina la binti huyu. Baba yake alikuwa ni mtume, kaka yake ni mtume, na mume wake ni mtume, na amezaa mtume.
Sijakufahamu kidogo.
Tunataka ututajie jina la binti huyu, ulitaje jina lake. Kaka yake ni mtume, baba yake ni mtume, ameolewa na mtume, akazaa mtoto pia akawa mtume.
Hapo pane mimi pamenishinda.
Hapo pamekushinda.
Pamenishinda.
Huyu mtoto amesema, mpenzi mtazamaji, huyu mtoto anasema analijua. Ngoja tuone. Ni unaitwa nani?
Halifa Suleiman Salum Mohamed.
Alifa Suleiman
Salum Mohamed.
Umelisikia swali letu? Haya, tupe jibu.
Huyo ni Mama Mariam.
Ni Mama Mariam.
Ehe.
Mama Mariam sikamzaa Yesu bwana.
Ehe, Yesu, yani Mama Mariam ana baba yake ambaye ni mtume. Na yeye Mama Mariam kazaliwa na mtume. Alafu Mama Mariam naye kazaa mtume, ndo Yesu.
Sikia swali langu linasema hivi. Swali langu linasema hivi. Huyo binti baba yake baba ni mtume. Sawa sawa. Mume wake ni mtume.
Sasa Mariam hana mume.
Mariam hana nani?
Mume.
Haya.
Yesu hana baba.
Yesu ana baba? Haya. Sumekosa. Umejitahidi sana, hongera. Hongera. Bana, ngoja mzee wangu njoo na wewe bana. Salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mzee wangu naitwa Ismail Muhammad, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Uthman.
Mzee wangu mzee Uthmani, umelisikia swali kwamba baba mtume, kaka mtume, sawa sawa, na mume mtume na mtoto mtume. Huyu binti alikuwa anaitwa nani?
Ile swali kwangu gumu kusema ukweli, kwa kumwogopa Mungu.
Kwa kumwogopa Mungu. Sasa mimi naogopa leo hapa kipindi ninachofanya hapa kutoa jibu, kwa sababu nikitoa jibu tu kwa mmoja limesambaa foro nzima, kila utomuuliza ataibeba zawadi yangu.
Ndiyo.
Ila zawadi ninayo.
Ndiyo.
Kwa bado naendelea kutafuta. Haya, mpenzi mtazamaji, bado tupo tunatafuta. Bana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi hali?
Hali mzuri.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Amili Muhammad kutoka Zanzibar, muuzaji wa shawarma hapa.
Muuzaji wa shawarma. Moja ya vitu vilivyonivutia na kusogea hapa, nilipotazama pale juu naona nyie ni Kishki, sehemu ya kuuzia shawarma mnaitwa Kishki na sisi ni Kishki TV. Kwa hiyo sisi mandugu bana.
Ndiyo kweli.
Kwanza hilo ujue.
Nalifahamu hilo.
Kwanza kabla sijauliza swali, kwa sababu kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Hebu tupe siri, kwa nini mnajiita Kishki?
Kishki ni jina la shehe mkubwa hapa Tanzania. Baada ya kuamua kufungua biashara ya shawarma tukaona Hapana.
Hata kwani naungua?
Baada ya kufungua biashara ya shawarma tukaona tuite jina gani? Sababu kila mmoja hapa Forodhani anaita mara bonge, mwingine tukaona kwa nini tusiite jina la Kishki, shehe mkubwa hapa Tanzania ambayo ni kipenzi cha Waislamu wengi Tanzania. Kwa hiyo tukaona ni vema tutumie jina la Kishki.
Kuna sababu nyingine ambayo inafahamika au ni hiyo peke yake?
Sababu ni hiyo, japokuwa ni sababu moja lakini imechukua maana nyingi.
Hebu ngoja, kwa kuwa mimi niko na mwenyeji wangu na ndiye amenionyesha hapa, hebu naye tumsikilize. Bwana Mbaruk, sogea. Sogea hapa. Moto mkali usije ukaiva shekhe. Shekhe anaendelea kugeuza. Hapa nimeona umenileta pameandikwa Kishki. Wanauza shawarma. Sisi ni Kishki TV na tunafahamu kwamba kuna Sheikh Kishki pia. Wewe ushawahi kujua historia hapa bwana, kwa nini kajiita Kishki au ushawahi kuja kula hapa?
Mimi nishawahi kuja kula, lakini habari nilipewa na Sheikh Kishki mwenyewe kwamba Forodhani kuna bango linafanya shawarma. Yeye anapata simu kutoka Arabuni, Amerika, kwamba anapata kuna anaambia Sheikh bwana, hongera kwa kufungua shawarma kwa jina lako Kishki maeneo ya Forodhani.
Kwa hiyo watu walijua Sheikh Kishki anauza shawarma.
Walijua Sheikh Kishki anajua anauza na watu wengine wanajua wafanya biashara kama mashekhi wale kama haramu wanahisi. Sasa wameshangaa kuona Sheikh Kishki kafungua shawarma. Kwa hiyo alinituma kwamba nije kuulizia. Bahati nzuri nilikuja naye mwenyewe na tukamkuta muhusika wa hapa. Yeye ndo akasema bwana, mimi aliulizwa kama hivi, kwa nini ukapenda kuita Kishki? Akasema kwa sababu nilikuja nilihudhuria kwenye madarasa yako na mimi ni kipenzi chako na kupenda sana. Uliuliza swali Swala ambalo linasema katika swala ya magharibi, muda gani ukiupata ambao unaweza ukapata tahiyatu zikawa nne? Yule yeye akajibu kwamba ni swalatul maghrib. Kwa hiyo Sheikh Kishki akamwambia wewe sasa kwanza leo nitakuta Sheikh Kishki, na akavua kilemba chake na akampa. Ndio sababu Sheikh Kishki na hapa Forodhani, kwa kuwa ni kipenzi cha Sheikh Kishki, popote utakapouliza unaletwa hapa.
Mashaallah, tabarakallah. Na hii ni tabia njema ya kuwaenzi mashekhe kuanzia bado wakiwa hai, sio kujifananisha na mashekhe, kuwapenda mashekhe pindi wanapokuwa wametoweka duniani. Kama unavyoona kameramani wangu, hebu mulikie juu pale ili waone hasa hilo neno la Kishki lenyewe limeandikwa wapi. Lakini sambamba na hilo, ukiona hapa kuna shawarma. Lakini kipindi chetu ni Street Dawa na lazima huyu aulizwe swali. Bana, sogea hapa nikuulize swali, japo na yote hayo tumeyapata. Nakuuliza swali, ukipata utapata zawadi, ukishinda utanifungia hii niondoke nayo.
Ndio. Ndio, nikuelewa, niulize swali.
Haya, swali letu linasema hivi: tutajie binti, jina la binti ambaye baba yake ni mtume, kaka yake ni mtume, mume wake ni mtume, mtoto wake ni mtume.
Shehe wangu siwezi kwa kuongopea, silifahamu.
Bana, uweze hata kufikiria?
Hapana, labda unieleze siku nyingine ili nikumbuke.
Mpenzi mtazamaji, ninatamani nitoe jibu, lakini kutokana na ukaribu wa watu hapa Forodhani, ukitoa jibu basi foro nzima itafahamu, nami nitakosa wa kumuuliza swali, maana majibu watakuwa wamesambaziana. Tumesikia majibu kutoka hapa katika kibanda ambacho kinafahamika kwa jina maarufu kabisa Kishki, na sisi Kishki TV tuko hapa. Mwenye eneo hili ana mapenzi ya dhati, kioo chake, kipenzi chake ni Sheikh Nuruddin Kishki. Tuendelee kuangalia wengine tena tusikie na wao watajibu, maana leo kweli nimechoka. Kila ninapoenda ni hewalla, kila ninapoenda hakuna jibu. Zawadi zangu zimejaa mfukoni, hakuna aliyezichukua. Mwenyeji wangu Bwana Mbaruk, chozi linamtoka nami namfuta, ndio maana unaniona nina tishu kwa ajili ya kumfutafuta chozi watu wanaposhindwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Dadangu naitwa nani?
Naitwa Khairat Abdurazak.
Khairat Abdurrazak. Na kuona wewe hapa ni sehemu ya kukagua hesabu, hakiondoki kitu mpaka uamue.
Mpaka niandike kila kitu.
Haya, kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa?
Vizuri bora.
Haya, swali letu linasema tutajie jina la binti huyu ambaye baba yake ni mtume, kaka yake ni mtume, mume wake ni mtume, mtoto wake ni mtume. Mbona pumzi imeisha?
Huyo binti? Bora munieleweshe tu.
Haufahamu?
Ehe.
Basi mimi nikikueleza utanipa juisi.
Hamna shida. Nitakupa.
Haya, sawa. Binti huyo anaitwa, kwa kuwa mama yako yuko hapa, nikikupa jibu atasikia ashaondoka. Binti huyo anaitwa Ilya bintu Yaqub. Sawa sawa.
Sasa.
Anaitwa Ilya bintu Yaqub. Baba yake ni Yaqub, kaka yake ni Nabii Yusuf, mume wake ni Nabii Ayub, mtoto wake ni Dhulkifli. Sawa sawa.
Sasa.
Haya, asante. Nakupa fursa ya kipekee. Wakaribishe wateja wako. Unaonekana duniani kote. Wakaribishe kwenye juisi.
Karibuni, tuna juice fresh, kuna vyakula fresh, kuna vyakula vya halali kabisa hapa, tuko Forodhani, tuna shawarma, tuna juice zetu hapa Meeting Point. Karibuni sana.
Asante, na ndo maana timu ya Kishki TV ipo hapa na tumepewa ofa, tunakula bure, tunakunwa bure. Mpenzi mtazamaji, huko nyumbani ulipo wewe meza mate. Mpenzi mtazamaji, mpaka sasa kipindi changu nafikia tamati na jibu sijalipata. Mpaka sasa kipindi changu kinaenda the end na jibu sijalipata. Kwa kuwa huyu bwana nilimpa jibu, nataka yeye kwa niaba ya vijana wote wa Zanzibari alitoe jibu. Lakini kwa kuwa tangia tuanze kipindi tuna bwana mmoja alisema kamwe siwaachi mpaka nijue jibu, maana Swali anasema lilikuwa kigongo na amejaribu mara kwa mara bado hajapatia. Bwana njoo.
Na amepigia simu mpaka mashehe wake kwamba ili swala.
Njoo njoo. Na kapiga simu njoo njoo hapa bwana. Bwana wewe simama huku. Geuka. Wewe umesema kwamba kwanza umewapigia watu kujua jibu.
Ehe, nimewapigia watu mie kujua hilo jibu, lakini kigongo maana mambo nisubiri.
Haya, sasa sikiliza jibu. Bana, kwa niaba ya Wazanzibari wote, ya vijana na watazamaji wetu ambao pia bado hawalijui jibu, pia tupe jibu.
Ndio. Sawa bwana. Huyu binti anaitwa Ilia binti Yaqub. Nabii Yaqub ni nabii, kaka yake ni Nabii Yusuf, na kaolewa na Nabii Ayub na kazaa mtoto anaitwa Dhulkifli. Ni Ilia binti Yaqub.
Ilia bintu Yakubu ndiye jina la binti huyo. Baba yake ni Yakub, kaka yake ni Yusuf, na mume wake ni Ayub, na mtoto wake ni Dhulkifli. Hawa wote walikuwa mitume. Bana, jibu umelipata na sogea sogea. Sheikh Mbaruku bana, niachie nafasi kidogo na wewe.